Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma mbola wa mitume si mwingine ni Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wetu na wapenzi wasikilizaji wetu ambao mmekuwa mkitufuatilia katika vipindi vyetu ambavyo tumekuwa na mada mbalimbali. Kwa majina naitwa Ustadhi Jumaa Tito ama Dr. Juma Tito. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kunipa neema ya kuwa Muislamu. Hapo awali mimi sikuwa miongoni mwa Waislamu, isipokuwa Mwenyezi Mungu amenipa neema ya kusilimu na kuitambua haki na kuifuata. Na siku ya leo nitakuwa na mada kwa ufupi kabisa kuweza kukujulisha wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu. Na mada yetu kwa ufupi itakuwa inasema, je, hii ndiyo Pasaka? Narudia tena, je, hii ndiyo Pasaka? Kwa nini nimeamua kuzungumza mada hii? Ili wewe msikilizaji wetu na wewe mtazamaji wetu uweze kufahamu Pasaka ni kitu gani. Ni sikukuu ambayo imekuwa ikisherekewa. Watu wengi wamekuwa wakisherekea sikukuu hii, lakini wengi wamekuwa wakisherekea si kwa kufata maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema au yanavyotutaka tusherekee sikukuu hii ya Pasaka. Tunapozungumza sikukuu ya Pasaka, tunazungumza historia ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ndiyo chanzo cha kupatikana sikukuu hii ya Pasaka. Tunapozungumza sikukuu hii ya Pasaka, ilikuwa na taratibu zake, ina kanuni zake ambazo walipewa Bani Israel ama watoto wa mzee Yakub ambao walikuwa Misri utumwani zaidi ya miaka kadhaa, ndipo walipoweza kutolewa ama kukombolewa na Musa kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu, wakaweza kuvuka bahari ya Shamu. Lakini kile kitendo cha kuvuka ndipo pale walipoweza kupewa maagizo au maelekezo waweze kusherekea sikukuu ya Pasaka iwe kumbukumbu kwao, ili waweze kukumbuka pale Bwana Mungu alipowatoa Misri utumwani. Hii ndiyo chanzo cha Pasaka. Unapozungumza Pasaka, maanake unamzungumzia Nabii Musa, unazungumza Bani Israeli ama watoto wa Israeli. Lakini sikukuu hii ya Pasaka ilikuwa na tarehe ama ilikuwa na siku maalum na taratibu maalum. Tutakwenda kuangalia andiko miongoni mwa maandiko. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 16:1, nenda kasome pale upate kufahamu kwamba sikukuu hii iliamriwa isherekewe mwezi wa kwanza, yaani ulikuwa ni mwezi wa Habib, mwezi wa kwanza tarehe 14 ndipo waliambiwa washerekee sikukuu hii ya Pasaka, ambapo kuna vitu vilivyoandaliwa. Miongoni mwa vitu vilivyoandaliwa ni pamoja na kondoo, lakini pia na kuna masharti ya kula hiyo Pasaka. Hivyo basi, baada ya kuwa wamepewa maelekezo hayo, waliendelea kusherekea sikukuu hii ya Pasaka. Lakini pia baada ya kuwa wameendelea kusherekea sikukuu hii, kuna masharti ambayo walipewa. Miongoni mwa masharti waliopewa ya kula au kusherekea hii Pasaka ni kwamba mtu yoyote mgeni katika yani watoto wa Israeli asiyekuwa Mwisraeli, manake mgeni katika wale waliokusudiwa, hakutakiwa kula Pasaka. Na hii ni amri tena, ni andiko kutoka katika kitabu cha Kutoka 12 mstari ule wa 43. Inasema mtu mgeni asimle, yani asile ile kondoo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya Pasaka. Mtu mgeni hakutakiwa kula. Kuna masharti pale, ukisoma utaona masharti yanayotakiwa mtu kula Pasaka. Na je, hii tuliyo nayo ndiyo Pasaka? Je, hii ni Pasaka? Tunaona Pasaka ilisherekewa kwa taratibu zake, kwa miongozo yake na kwa mwezi maalum. Niwakumbushe wasikilizaji wetu, tunapozungumza hii Pasaka ambayo ni Musa kuwakomboa watoto wa Israeli au Bani Israeli kutoka Misri, Ni sisi Waislamu tunaiamini katika siku hii, katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaitwa mwezi Muharram, kuna siku ya 10, siku ya 9 na ya 10 inaitwa Yomu Ashura, ni katika kumbukizi ama kumbukumbu ya Musa kuwatoa Bani Israeli kutoka utumwani. Ni siku hii ambayo katika Biblia inaitamka kama ni mwezi wa Habib, yani ni mwezi wa kwanza. Tunaona kwamba ni mwezi ule ule wa kwanza, ila huku inasema ni mwezi siku ya 14. Lakini pia hata ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, nenda kasome 10:23 mstari wa 5, inazungumzia kwamba ni mwezi wa kwanza siku ya 14 ni siku ya Pasaka. Sasa je, hii leo tunayosherekea ndiyo Pasaka? Lakini pia mpenzi msikilizaji wetu, tutakwenda kuangalia pia, au mtazamaji wetu, ni kukumbusha kitu kimoja kwamba Pasaka inayosherekewa, Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi, na ilikuwa ni desturi yao kama nilivyosema, ilikuwa ni kawaida yao kwenda kusherekea kwa sababu ni sikukuu ya kukumbuka kutolewa Misri, na aliyewatoa Misri alikuwa ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nenda kasome kitabu cha Yohana mstari wa Yohana 6 mstari wa 4, inanukuu kama ilivyoandikwa. Inasema Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Narudia tena kunukuu Yohana 6 mstari wa 4, inasema na Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Kwa hiyo Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi ambao walisherekea sikukuu hii kwa kumbukizi ama kumbukumbu ya kutolewa kwao Misri na Musa, na walipewa sharti za kula hiyo Pasaka. Lakini leo tunaona kuna Pasaka inasherekewa, na miongoni mwa Pasaka inayosherekewa tunaambiwa ni sikukuu ya kufa Yesu na kufufuka Yesu. Lakini sijapatapo ushahidi wa kuona hilo, lakini inawezekana wapo wajuzi zaidi wanaweza kufahamu kwamba lipo andiko lolote linaonyesha kwamba Pasaka ni kufa Yesu na kufufuka Yesu. Nadhani nitalingoja kama litakuwepo, wanaweza wakanisaidia, maana toka mpaka natoka kanisani na kusilimu sijawahi kuona andiko hilo linasema Pasaka ni kufa Yesu na kufufuka Yesu. Ninaona andiko linasema Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi kwa mujibu wa 6 mstari wa 4 kitabu cha Yohana. Lakini pia vile vile tukienda katika Agano Jipya, tukiachana na Agano la Kale tunaenda kwenye Agano Jipya kwa ufupi kabisa, tunaona ya kwamba Yesu pia na yeye alisherekea sikukuu ya Pasaka. Ni pale ambapo wanafunzi wakaenda kumwandalia Pasaka. Ukisoma kitabu cha Mathayo 26 mstari ule wa 19. Nenda kasome Mathayo 26:19, utaona wanafunzi wanaandaa kumwandalia Yesu kusherekea Pasaka. Sasa ikiwa Yesu anaandaliwa Pasaka, maana yake anaandaliwa Pasaka kwa sababu ni sikukuu ambayo iliyokuwako na yeye ilimlazimu asherekee, kwa sababu na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wameikuta sikukuu ikisherekewa kama desturi ya Bani Israeli ama watoto wa Israeli kusherekea sikukuu hii ya kumbukizi ya kutolewa kwao Misri. Lakini Yesu pia anaandaliwa Pasaka ukisoma katika 26:17 kitabu cha Mathayo. Nenda kasome kwa wakati wako. Usiwe mvivu msikilizaji wetu ama mtazamaji wetu kusoma maandiko ya Mungu ili uweze kujua, je, hii ndiyo Pasaka? Hii unayoisherekea wewe ndiyo Pasaka, au Pasaka ni ile ambayo ilisherekewa kwa taratibu maalum na kwa kanuni maalum zilizowekwa na Mungu kupitia kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka, Agano Jipya, Luka 22 mstari wa kwanza inasema ikakaribia sikukuu, ikakaribia sikukuu ya Pasaka, ambayo sikukuu hii imekaribia, Yesu naye akiwepo, na yeye huenda Yerusalemu kusherekea sikukuu ya Pasaka. Yesu anasherekea Pasaka, yuko hai. Yesu anasherekea Pasaka, yupo, hakufa, amesherekea Pasaka kama ilivyokuwa desturi, na wanafunzi wake pia walimwandalia Pasaka na alikula Pasaka akiwa yupo. Sasa jiulize, je, hii unayoisherekea wewe ndiyo Pasaka?
Hayo machache niseme, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.